Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Aggy Luxury Hair ambako nimekuja kupiga story na CEO mwenyewe Aggy Baby, msanii wa muziki wa Bongo Flava, msemaji wa wanawake wenzie na mtema fact, napenda kumita hivyo. Aggy, vipi?
Poa.
Uko poa?
I'm good.
Hongera sana, unazidi kunenepa.
Ah, jamani mwenyewe hata sielewi kwa nini nanenepa.
Okay.
Yeah.
Inaonekana una amani ya moyo na biashara zinaenda.
Kabisa. Ah, nashukuru Mungu. Unajua ukiwa unaingiza income ya kila siku unajikuta mwenyewe tunanenepa, maisha yako yanakuwa mazuri kwa sababu no stress.
Okay.
Yeah.
Hongera sana, japokuwa tumekumisi sana kwenye matukio kadhaa ambayo yanaendelea duniani sasa hivi. Tanzania kuna matukio mengi sana sijakuona. Juzi sijakuona kwenye birthday ya mtoto wa Marioo. Haujapata mwaliko?
Sikuwepo Dar es Salaam actually. Ningekuwepo I think ninge yeah.
Okay. Vipi lakini kwa mara ya kwanza umeona picha ya mtoto wa Marioo Amara na mtoto wa Marioo na Paula. Vipi, unamwonaje ukiona sura yake, ukimwangalia baba yake na mama, unamwonaje mtoto?
Obvious she's cute. Ni mtoto mzuri, ni mrembo. Yeah. Tunamwona tu akikua, tunaendelea kumwangalia.
Okay.
Yeah.
Ungekuwepo da ungeshiriki, lakini hukuwepo da, ila naamini uliona matukio kwenye mtandao. Kwanza nataka uniambie comment yako, ulionaje event ya first birthday ya mtoto wa Marioo?
Ilikuwa ni nzuri, walijipanga actually. Ah, watu walipendeza sana, ingawa kuna wengine walikuwa kwa kweli mimi I was surprised. Sikutegemea kuona wamevaa mavazi ya aibu namna ile, lakini ndo event. Yeah.
Okay. Mwanzoni pale familia iliingia kama familia, ambapo alikuwepo Paula, Marioo, mtoto wao Amara, mama mkwe Kajala, pamoja na baba mkwe P-Funk Majani, wajomba pamoja na Lamata Village. Natamani uniambie ulionaje ile interest yao ndani pale.
Ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri. Walijipanga vizuri actually, wote walipendeza. Ah, okay, wote walikuwa wako vizuri, sikuona changamoto yoyote.
Okay. Sawa.
Yeah.
Miongoni mwa clip ambazo zina trend sasa hivi ni kwamba baada ya jambo kufanyika aliingia Dogo Pattern pale. Nadhani unamjua Dogo Pattern ambaye sasa hivi ndio trending kubwa kwa upande wa Singeli Tanzania. Aliingia pale ukumbini akaenda kutoa show. Sasa mara ghafla watu wakashangaa, mamkwe kabadili mavazi. Katoka kwenye vazi aliloingia nalo lile la mwanzoni kabisa nzuri, kavaa kipensi na t-shirt akawa anacheza pale. Sasa watu wanasema imekuwaje tena mama mkwe tena unacheza mbele ya mkweo hivyo? Kweli unaona pale palikuwepo mistake yoyote?
Of course it's a mistake kwa sababu unajua ukishakuwa bibi kuna namna lifestyle yako inabidi ibadilike. Huwezi kuwa bibi alafu wewe ndo unakuwa kidogo umechangamka kuliko binti yako. Hiyo mimi naona kwa watu ambao tayari ushakuwa bibi ni aibu. Huwezi kuwa na behavior ambayo hata mtoto mwenyewe anashangaa. Ina maana mtoto ni matured kuliko bibi, kitu ambacho sikioni kizuri kwenye, yani hakiko vizuri kwenye jamii.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna Kajala jambo lilianza sawa, lakini kuna namna aliharibu kule mwishoni.
Mimi nilitegemea kwa sababu ni birthday ya mjukuu.
Ndio.
Mimi nilitegemea kwamba yeye ndo angekuwa na mjukuu muda wote.
Sawa.
Lakini sasa naona baba ndo alikuwa na mtoto, lakini mama na bibi walikuwa busy na mambo mengine.
Sawa.
Kitu ambacho kilikuwa wrong. Mimi niliona baba ndo na mapenzi kuliko watu wengine.
Kwa baba ndo ana mapenzi sana kwa mtoto wake kuliko
Mimi niliona baba ndo na mapenzi na mtoto kuliko bibi na mama.
na mama.
Yes.
Okay.
Yeah.
Hivi uliona mama na bibi alifocus sana na nini? Michango.
Mimi nilikuwa naona bibi ana focus na mapenzi, mama ana focus na picha, videos na marafiki kuliko theme ya event yenyewe.
Okay. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa experience yako Aggy, unasema kwamba Amara itoshe kusema kwamba baba yake ndo anampenda zaidi kuliko mama.
Kwa mimi nimeona hivyo kwamba hata akikua yule mtoto atakuwa na mapenzi na baba zaidi kuliko wengine.
Okay. Okay, natamani uniambie mtu ambaye alikukwaza sana kwenye ile event. Ulivyotazama yale matukio, mtu ambaye alikukera sana ni nani?
Mi naona wasanii wengi the way walivyovaa, unajua ile ni birthday ya mtoto, kwa hiyo inatakiwa watoto ndio wavae katika ile watu wazima walivyovaa, sio watu wazima, watoto ndio wanatakiwa wavae mavazi yale.
Ndio. Sawa.
Lakini mimi I was surprised, naona mtu mkubwa yani, alafu mtu ambaye anaongoza wasanii kavaa mavazi ambayo hakutakiwa kuyavaa, yani mavazi ya aibu. Mtu mwingine ni mkubwa eti kavaa pampers. What is that? Yani ni nini? Alafu mtoto mdogo labda wa chini ya miaka 5 avae nini? Unajua yani ni vitu vya aibu, yani kwa vitu vya aibu sana sana sana.
Labda wao walihisi ndio ina make sense kwamba tunaenda kwenye birthday ya mtoto just inatakiwa to dress kama watoto.
Hapana. Hapana. Kwa sababu watoto wanatakiwa dress vile watoto, lakini watoto wako dress vile, wamedress watu wazima ambao wana akili zao. Alafu kumbuka ile ni pictures ambazo zinaishi. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa una wajukuu na watoto wanakuja kuona mama ulivaa vitu vya ajabu, unavaa socks eti nguo mpaka umu. Serious. Alafu unataka baadaye mtoto wako aone nini? Alafu unasema kwenye jamii wewe ni kioo cha jamii, una heshima. Kitu ambacho ilikuwa ni sio sawa.
Kwa aibu. Okay. Baadaye yakatokea kutokea sasa. Mwene mke wake, mwene mpenzi wake akazama sasa kwenye birthday party. Konde Boy huyo ti akafika. Basi watu macho yakawa tuone nini kitatokea. Mara ghafla mabusu yale wanasema mapenzi shanta shanta. Harmonize na Kajala mambo yakawa ya moto pale. Attention nzima ikahamia kwa Harmonize na Kajala. Kwanza Aggy, ulijisikiaje baada ya kumsikia mwanamama mwenzio, kwa sababu Kajala ni mtu mzima mwenzio, amerudiana kwa mara nyingine na Harmonize licha ya yote ambayo yalitokea?
Kitu ambacho sikutegemea kwanza, cha kwanza ni hicho. Kwa sababu ukishakuwa bibi, wewe ni mama wa mtoto afu una mjukuu. Maana yake ni mtu anatakiwa kwanza uwe ujiheshimu kwanza, ukue kiakili.
Sawa.
Sasa kama wewe unaweza kurudi kwa mtu ambaye alishakuacha, yani maana yake ni kwamba sijui labda ni hali ya uchumi ni ngumu, let's say labda maisha yake labda ni mabaya, labda hawezi kujiendesha yeye mwenyewe, hawezi kujisimamia. That's why inabidi arudi kwa mtu ili aweze kumlea. Maanake mimi naweza kuitafsiri that way, kwa sababu mtu alishakuwa na mahusiano mengine, mtu alishakuacha, then kirahisi tu labda kwa sababu umepewa hela unarudi. Serious.
Na nyimbo za majungu mkaimbiana.
Ndio maana sasa mimi sikutegemea ile kitu, kwa sababu kwa mwanamke kama umeweza kuachana na mtu zaidi ya mara mbili, maanake hakuna jipya kwake, sio mtu anayekupenda. Kama angekuwa anakupenda asingekuacha akawa na mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nimeona haikuwa sawa lile jambo lilotokea.
Na kwa mujibu wa watu wa karibu pamoja na machawa wanasema kwamba tutegemee ndoa sasa hivi, kwamba sasa ndoa ndo inaenda kufungwa rasmi. Waliachana mara ya kwanza, mara ya pili walivyorudiana tukaona wamevishana pete. Wakaachana tena, sasa hivi tunaambiwa sasa ndo ndoa inakuja. Unahisi kweli pale ndoa itafikiwa? Na labda kama ndoa inaweza ikafikiwa, unahisi kwamba itadumu?
Mimi sioni ndoa pale. Yaani mimi sioni ndoa. Kama walishindana zaidi ya mara mbili na pete walivishana, lakini hawakufikia ndoa, ina maana hawapendani. Kuna mmoja anamtumia mwenzake kwa namna fulani ambayo inawezekana dada Harmonize anamtumia yule dada kwa sababu ya manufaa yake, lakini dada kwa sababu maisha yake hajatengeneza kukaa katika kujisimamia yeye mwenyewe, hawezi kusema lazima ategemee mwanaume ili aweze kuishi. Kwa hiyo naye anakubali kutumika ili maisha yake yaende, kwa sababu tuliona alivyoachwa maisha yake yalikuwa mabovu, alipotea. Kwa hiyo hana sehemu nyingine ya kwenda, hana kitu kingine cha kufanya, ni lazima arudi akatumike. Lakini pale hakuna ndoa, na sidhani kama hata kama wakiona, sidhani kama watadumu. Hapana.
Lakini unamshauri Kajala kama kweli Harmonize akitaka ndoa, unamshauri aolewe?
Mimi kwa kweli kama mwanamke mwenzangu, alafu kwa age yake, alafu kwa status kwamba yeye ni bibi, mimi namshauri kwamba aangalie maisha mengine, atafute maisha yake, atafute income, afanye biashara, afanye chochote, ajisimamie yeye kama mwanamke, aache kutumika na watu tofauti tofauti, aache kutumika na wasanii, atafute kitu chake, aingize income yake, aangalie ana mjukuu, yule mjukuu kesho na kesho kutwa mtoto wake hayupo kule alipo, Atamwangalia bibi. Bibi huna kazi, bibi unategemea mwanaume, utawezaje kumlea mjukuu na mtoto? Haiwezekani. Kwa hiyo hapa napoona mpaka sasa hivi anapoteza muda ambao kwa mwanamke bwana, age hairudi nyuma. Alafu mwanamke ndio unachoka kuliko mwanaume. Yule mwanaume anaweza kuoa hata binti wa miaka 18. Wewe ushakuwa kama sasa hivi ushakuwa bibi, nani atakuoa tena baada ya miaka 2 mbele? Unapoteza muda. Kwa hiyo anatakiwa aachane na hayo mambo, afocus katika mambo mengine ya maisha sasa. Yeah.
Sasa hivi unaonaje yale mahusiano ya Marioo na Paula? Unavyotazama kwa jicho la kiutu uzima, unaonaje ni mahusiano ambayo yako serious kwamba upendo upo wa dhati na labda unaweza kufika mbali na unaweza kumshauri Marioo pale achukue ndoa?
Kwa Marioo mi naona wanaweza kuoana na kuishi kwa sababu bado Paula ni mdogo. Hata kama ana mistakes anafanya bado anaweza kujirekebisha na kukaa sawa. Na mpaka ameweza kuzaa, maana yake ni mtu ambaye ana mapenzi na huyo mtu. Kwa hiyo mimi naweza kuona ndoa inaweza kuwepo na ikaweka out. Yeah.
Okay. Kwa hiyo hadi sasa hivi Aggy Baby hakubaliani na ile penzi la Marioo na la Kajala na Harmonize, anaona ni mapicha picha.
Mimi naona wanapoteza muda tu, lakini hamna chochote pale.
Okay. Sawa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.